Mathayo sura ya 15. Nasoma kama mstari Biblia mstari miwili hivi. Mathayo 15 mstari wa 13. Maandiko nasema, akajibu akasema, kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Lakini rudi nyuma kidogo, Mathayo 13:25. Umefika Mathayo 13:25 uko tayari? Umefika Mathayo sura 13, Injili ya Mathayo 15. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Sasa pale chini utaandika, mteule unapaswa uwe macho. Useme mteule uwe macho. Sawa, mteule uwe macho. Mteule uwe macho. Macho, uwe macho. Mwambie jirani yako, mteule uwe macho. Mwambie uwe macho. Inamisha kichwa chako niombe. Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, naomba jitukuze tena wakati huu. Kila aliyekuja hapa mguse, mwinue sawa sawa na utukufu wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mmoja ukamgusa na kumponya katika jina la Yesu. Amen. Mteule uwe macho. Ile namba moja chini pale nimezungumza, nataka nizungumze kwanza kidogo hapo. Lakini tunasoma kila pando sio pando Baba mbinguni afanyeje? Maandiko yanasema, ninapozungumza uwe macho, tafsiri yake uwe macho kiroho, sio usiku. Sije ukanitafsiri vibaya, sio usiku kwamba usiku niwe naangalia. Nazungumza kiroho. Uwe macho katika maombi. Uwe macho katika kumtumikia Mungu. Uwe macho katika ibada. Uwe macho katika kujituma kwa Mungu, kwa sababu adui analandalanda, anatembea tembea huku na huku. Ukiomba hatakuwa na uwezo wa kupanda kitu ambacho amekusudia kupanda. Hapa tunaona anasema walipolala adui akaja kwao. Alipokuja kwao akapanda magugu katikati ya ngano. Akapanda magugu katikati ya ngano. Walipolala katika maombi, adui akaja kwao akapanda magugu, akapanda usingizi wasiombe, akapanda uchovu, akapanda magonjwa kwenye familia, akapanda uchawi, akapanda mikosi, akapanda mauti, akapanda laana, kwa sababu walilala. Mungu amekuandikia upate mema, lakini adui akapita akapanda mabaya. Na maandiko nasema walipolala akapanda magugu katikati ya ngano. Ngano ni nini? Ngano ni ustawi ulio nao, afya ulio nayo, ndoa ulio nayo, elimu ulio nayo. Ukilala usingizi, kuna watu wanatafuta kupanda magugu katika maisha yako, katikati ya mema. Takiwa inuliwe yanapanda mabaya, takiwa ubarikiwe yanapanda mikosi, takiwa upate kibali yanapanda magugu yake. Walipolala akapanda magugu. Ndio maana nakwambia mteule wa Mungu, usikubali kulala. Ukishafunuliwa neema ya Kristo, hebu jitume katika Kristo, simamia hiyo neema uliyopewa, Usikubali kuchoka katika kumwomba Mungu, katika kumtafuta Mungu, ili kwamba adui asipate nafasi ya kupanda magugu. Magugu yakishaanza kupandwa ndani ya watu, hata kama alikuwa muombaji hawezi kuomba tena, alikuwa mhubiri hawezi kuhubiri tena, alikuwa anatoa hawezi kutoa tena. Umesimama kwa miaka yote, unajituma, unajibidisha tena kwa uaminifu, lakini ghafla unarudi nyuma. Mapando yamepandwa. Haya mapando anazungumzia adui ni shetani. Kazi ya adui ni kupandikiza mapando ya kiroho, watu wasiinuke, watu wasibarikiwe, watu wasimwabudu Mungu, watu wasiwe na safari ya kwenda mbinguni, wawe na safari ya kupenda dunia. Amepanda magugu, lakini wacha mchana leo niseme, kila pando asilopanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Haleluya. Amen. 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 Nasema tena, kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa, litang'olewa. Pando la uchawi, pando la uganga, pando la ushirikina linang'olewa, linang'olewa, linang'olewa. Kila pando asilopanda Yesu Kristo naye mtumikia litang'olewa. Pando la ugonjwa, pando la uchawi, pando la uganga linang'olewa, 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 linang'olewa. Awe adui nani alikuja kwako leo, mimi nakuja na Yesu kwako. Walipanda usiinuke, mimi napanda uinuke. Pando la Mungu lilo hai ni neno lake. Upande kwa neno la Mungu, wewe uinuke. Pande kwa neno la Mungu, wewe ubarikiwe. Pande kwa neno la Mungu, uende viwango viwango. Sema amen. Kila pando asilopanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Sema amina, hilo pando ling'oke. Sema amina, pando ling'oke wewe. Sema amina, pando ling'oke. Sema pando ling'oke. Sema pando ling'oke. Nazungumza kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Walipoenda maadui wakapanda mapando yao, Yesu akaja kwao akasema, cha kwanza haitakiwi mlale, muwe watu wa kiroho. Ikiwa Jumatatu una troti namna hii kiroho, ikiwa Jumanne unakuwa macho kimaombi, ikiwa Jumatano unakuwa ndio unaongeza nguvu, ukiwa siku ya Alhamisi, Ijumaa, weekend yote usiache kumuita Yesu. Niko hapa, ninakuhitaji wewe, ni Bwana na Mwokozi wangu, wewe ni mtetezi. Omba kwa bidii, tafuta Mungu kwa bidii, kaa kwa bidii. Kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa kwa huyo muombaji, litang'oka. Halitakaa pando juu yako, halitakaa pando juu yako. Sema amina, pando liondoke. Sema amina, pando liondoke. Sema amina, pando liondoke. Sema amina, pando liondoke. Ninaona kuna watu mapando yanaondoka, mapando yanaondoka tumboni, mapando yanaondoka kwenye moyo, mapando yanaondoka kwa miguu, mapando yanaondoka kwenye familia, mapando yanaondoka kwenye biashara, mapando yanaondoka kwenye uchumi. Sema amina, pando liondoke. Sema amina, pando liondoke. Naona wachawi waking'oka wakiachia maisha yako. Naona waganga waking'oka wakiachia maisha yako. Niko rohoni, niko rohoni, sibahatishi leo. Wanang'oka mapando, mapando ya uchawi, mapando ya uganga, mapando ya uvimbe, mapando ya kansa, mapando ya TB, mapando ya ukimwi, mapando ya vifafa, mapando ya magonjwa, mapando ya misukari, mapando ya misukari inaondoka. Mapando ya umasikini yanang'oka, mapando ya ukiwa yanang'oka, mapando ya ukiwa yanang'oka. Anaosema amina inakuwa, anaosema amina inakuwa leo. Kila pando silopanda Baba wa mbinguni linang'oka. Hii ni habari njema ya kuinuka kwako. Hii ni habari njema ya kufurahi ufalme wa Mungu. Hii ni habari njema juu yako. Walizoewe na habari za misiba misiba, walizoewe na habari za kiliolio, walizoewe na habari ya uchungu uchungu, lakini leo pando linang'oka, lakini leo pando linang'oka, Lakini leo pando linang'oka. Walizoea kuona wewe unalialia, lakini leo pando inang'oka, lakini leo pando inang'oka, lakini leo pando inang'oka. Sema amina, pando ling'oke. Sema amina, pando ling'oke. Sema amina, pando ling'oke. Sema amina, pando ling'oke. Ai, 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 anasema amina, mchawi akai kwako. Anaosema amina, ugonjwa ukai kwako. Anaosema amina, ukimwi ukai kwako. Anaosema amina, waliokutesa watakaa kwako. Anaosema amina, hutakuwa ulivyo leo. Anaosema amina, pando inang'oka. Maisha yako inaenda kubadilika, ndoa yako inaenda kubadilika, elimu yako inaenda kubadilika, watoto wako inaenda kubadilika. Sema amina, ufunguliwe kubwa. Leo ni siku ya historia nyingine, leo ni siku ya historia nyingine. Kila pando asilopanda Baba wa mbinguni litang'oka, litang'oka, litang'oka. Sema amina wang'oke, sema amina wang'oke, sema amina wang'oke, sema amina wewe. Hiyo pando inang'oka, pando inang'oka, pando inang'oka, pando inang'oka, pando inang'oka, pando inang'oka. Tayari kumekucha, mapando yameanza kung'oka, mapando yanaanza kung'oka, mapando yanaanza kung'oka. Anaosema pando inang'oka, anaosema na pando inang'oka, pando linang'oka, pando linang'oka, pando linang'oka, pando linang'oka, pando linang'oka. Sema amina uinuliwe, sema amina uinuliwe. Yesu akawaambia wale wanafunzi, sikiliza, kuanzia leo waliwapandieni mapando, lakini nimekuja juu yenu nyinyi wanafunzi, ninatamka mimi Yesu Kristo mwenye nguvu, niliyowachagua, nimewachagua ni mnitumikie, nimewachagua muwe wanafunzi wangu. Waliwapandieni mapando. Yesu akatangaza akasema, kila pando silopandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Hizi ni habari za kweli, sio za kudanganyika, sio za kutiana moyo, ni habari za kweli. Na ndio maana amekuletea ujumbe huu ya kwamba Yesu anasema juu yako, juu ya maisha yako, hayo mapando aliyokupandia hutayaona tena. Mapando ya mikosi hutaona tena, mapando ya mikosi utaona tena, mapando ya misiba utaona tena, mapando ya msiba utaona tena, mapando ya vifafa utaona tena. Historia kwenye familia yenu iliyokuwa umewekwa juu yenu hutaiona tena. Nasema utaona tena hiyo pando, utaona tena hiyo pando, utaona tena. Nasema utaona tena, utaona tena, utaona tena, utaona tena. Pando, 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 utaona tena, utaona tena. Nasema pando, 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 hiyo pando waliokupandia utaona tena. Anasema amina, sema amina, pando ling'oke. Anasema amina, sema amina, pando liondoke. Anasema amina, pando liondoke. Sema amina kubwa, pando liondoke. Sema amina, pando liondoke. Sema amina, pando liondoke. Sema amina, pando liondoke. Sema amina, pando.